KITETO 2021. KITETO 2021. KITETO 2021. Nitakwenda KITETO 2021 jioni ya leo. Nachukua nafasi hii tena kuwakaribisheni katika mwendelezo wa habari hii Nitakwenda. Na jioni hii Mungu wetu amekuwa tena mwema sana kwako na kwangu katika ufunguzi wa mikutano hii na kuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Kiteto katika eneo hili la Kibaya. Karibuni hapa katika viwanja hivi, na Mungu wetu amekuwa akinena nasi katika mfululizo wa kila ambacho atakuwa akitusaidia mimi na wewe kuchukua hatua kwenda. Mchana wa leo, wakati ule wa asubuhi, tuliweza kuona Mungu anapotutuma twende, hatuwezi kwenda bila kumjua, na kumjua sio tu kutunza amri zake, kutii maagizo yake. Kumjua haimaanishi ya kwamba ninatekeleza anachoniambia kufanya, lakini tuliona ni uhusiano. Uhusiano ni wa muhimu sana. Uhusiano ambao tuliuona mchana ule ni uhusiano usio na hofu, ni uhusiano ambao unatokana na kujua tabia yake. Hii ndiyo ajenda ya Yesu Kristo alipokuja hapa duniani. Alikuja ili amfunue yeye. Tulisoma Injili ya Yohana 1 mstari wa 18 kwamba yeye aliye katika kifua cha Bwana cha Baba ndiye tu aliyemfunua. Tukasoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12, wakati anajibu lile swali la Tomasi ya kwamba tuonyeshe Baba. Yesu akasema, umekuwa nami Tomaso, hapa unaniuliza nionyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Tukaona faida za kumjua yeye, kujua tabia yake. Tukasoma katika Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 3, huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kupata kumjua yeye ni kupata uzima wa milele. Tukaona hasara ya kutomjua. Kutomjua yeye maana yake unakuwaje? Basi utakuwa adui wa watu wa Mungu, na kuwa adui wa watu wa Mungu ni kuwa adui na Mungu. Tulisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 na mstari wa 2, hayo watawatenda kwa kuwa hawajamjua Baba na mimi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Yesu. Tukaona pia sio hivyo tu, tulipokuwa tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14, tukaona vile Mungu alivyofanya na watu hao. Paulo mwenyewe anaelezea ya kwamba alikuwa mtesaji kwa sababu alikuwa mjinga, out of his ignorance, mjinga, hakujua chochote. Tulisoma kitabu kile cha Timotheo ya kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 12 naam mpaka mstari wa 14, Timotheo akiambiwa na Paulo ya kwamba amekuwa mtesaji. Lakini jambo baya zito zaidi tulioliona, wale wasiomjua yeye watatengwa na Baba milele katika maangamizi ya milele. Tulisoma kitabu kile cha Wathesalonike ya pili sura ile ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, na tukasoma Wathesalonike hiyo hiyo ya pili sura ya pili mstari ule wa 8 hadi wa 10. Na leo jioni hii iko habari njema kabisa tulipoona ya kwamba ili tuweze kwenda lazima tuwe na mahusiano na yeye, kwamba yeye ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Nataka tukujue. Hivyo ndivyo Musa alivyoomba. Tulisoma ile Kutoka sura ya 33, tukasoma ule mstari wa kuanzia kwa 8 mpaka mstari wa 12. Nionyeshe, umenipa neema, umenitamka, unanijua jina langu, nataka unionyeshe njia yako niweze kukujua. Ile Kutoka sura ya 34 tukasoma pamoja kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8, tulipoona Mungu akitangaza jina lake, Mungu mwenye huruma, mwenye fadhili, yeye ambaye si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira, mwenye huruma, mwenye fadhili. Hivyo alivyojitangaza yeye, si mwepesi wa hasira, mwingi wa huruma. Tena tukasoma amejaa Katika ile Zaburi 103 tulipokuwa tunasoma maneno hayo, Zaburi 103 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 14, tukaona Mungu anapojitaja mwenyewe, yani anavyotutendea ni tofauti na tulivyotenda. Ni mwema, si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo unaposema nitakwenda, hatuendi kwa sababu nisipoenda ataniangamiza. Hatuendi kwa sababu nisipoenda ni mwepesi wa hasira. La, tunakwenda kwa sababu ni Mungu anayetafuta mahusiano. Nakumbuka nilisema neno hili mchana wakati ule. Kwa nini Adamu aliposikia sauti ya Bwana Mungu katika bustani alijificha? Katika ile Mwanzo sura ya 3 tulipokuwa tunasoma mstari wa 8 mpaka mstari wa 10, anasema nimejificha kwa sababu niko uchi. Kwa nini anajificha? Nikadokeza neno moja ya kwamba kuna aliyebadilisha, kuna aliyeingiza tabia mbaya ambayo Adamu alipoingia kwenye dhambi, kazi aliyokuwa anaifanya ni kujificha. Huyu Mungu ni mwema. Haleluya! Ndiye aliyeanzisha mchakato wa kumrudisha tena Adamu. Hivyo tukaona mchana ule ya kwamba nitakwenda ni kuwa na mahusiano naye. Huyu Mungu ni mwema. Jambo la kwanza. Jambo la pili, si mwepesi wa hasira. Jambo la tatu, amejulikana sana kama mwenye upendo. Hivi ndivyo alivyodhihirisha tabia yake ya upendo kwa mujibu wa Yohana 3 mstari wa 3 na 16. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Ndivyo tulivyosoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 8. Mungu ni pendo. Haleluya! Nionyeshe njia zako, nataka nikujue. Jue sana Mungu, nawe utakuwa na amani, ndipo mema atakapokujia. Hiyo ndiyo Ayubu sura 22 mstari wa 21. Hivyo katika mikutano hii nitakwenda, kinachotuchochea ni nini? Tabia yake. Kumjua yeye ni kujua tabia yake. Tuliposoma Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na 24, yeye anayejisifu asijisifu kwa sababu ya nguvu, asijisifu kwa sababu ya hekima, asijisifu kwa sababu ya mali, ila anayejisifu ajisifu kwa sababu hii: ananifahamu mimi, ananijua. Moja, yeye ni wewe anayetenda haki, yeye anatenda hukumu. Huyu ndiye Mungu ambaye anataka ajulikane. Anaposema twende ni kwa sababu tuna uhusiano naye. Kwa maana upendo wa Kristo watubidisha. Hiyo ndiyo kitabu cha Wakorintho ya pili sura ya 5 na mstari wa 14. Upendo wa Kristo watubidisha. Yaani tunaposema tunakwenda kama madaktari, kama wauguzi, kama wanesi, yeyote yule, tunaposema tutakwenda kama watoaji wa ushauri wa sheria, tunaposema tutakwenda kwa Mungu wetu, ni kwa sababu upendo wa Kristo watubidisha. Na jioni ya leo, vuka vizuizi. Somo la jioni ya leo linasema vuka vizuizi. Tunaposema Kiteto 2021 nitakwenda, haimaanishi ya kwamba hakuna vizuizi, ila vuka vizuizi. Haleluya! Biblia ni ya pekee sana. Jioni ya leo ukiwa na Biblia yako pembeni, ukiwa na daftari lako unanitazama na kunisikiliza katika mitandao ya jamii, Hope Channel Tanzania, Radio Morning Star, katika Rock FM kule Mbeya, popote katika mitandao unapolisikiliza, kuwa na Biblia yako, chukua karatasi yako, chukua daftari, chukua kalamu yako. Leo tunakwenda jioni hii kuona vuka vizuizi. Kizuizi ambacho Biblia inatueleza kiko mbele yako na mbele yangu, lakini Mungu atatueleza namna ya kuvuka. Amekwisha iweka bayana juu ya jambo hilo. Watu wengi wanaposoma Biblia katika Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema, hebu fungua pamoja nami katika Warumi sura ile ya 5 na ule mstari wa 12, halafu tutaruka tusome mstari wa 14.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12 na 14. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Anachosema hapa ni nini? Ikiwa Mungu anatafuta mahusiano, anasema yaliharibika siku moja kupitia mtu mmoja, dhambi ikaingia ulimwenguni. Halafu kupitia dhambi hiyo mauti ikaingia, ikawapata wangapi? Wote. Na maandiko yanasema kwa sababu wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Biblia inasema hivi, kwa kweli aliyetenda dhambi, aliyetenda kosa ni mmoja, ni mmoja. Halafu anasema mauti ikaingia ikatawala watu wote, hata wale ambao hawajawahi tenda dhambi kama ya Adamu. Mtu mmoja anaweza akasema kama hakuna miongoni mwetu aliyetenda dhambi ya Adamu hapa, kwa nini mauti inawafikia wote? Vuka vizuizi. Katika mikutano hii tunaenda kuona baadhi ya majibu ya hoja mbalimbali katika dunia hii. Vuka vizuizi, kwa sababu ni kweli hakuna mwanadamu chini ya jua aliyetenda dhambi kama ya Adamu wa kwanza, hayupo. Tutakuja kuona siku mbili zinazofuata, hakuna mwanadamu anayetenda dhambi kama ya Adamu, kwa sababu dhambi ya Adamu alitenda yeye na uzao wake wote wakaathirika. Na kwa sababu hiyo tunakwenda kuona vuka vizuizi, dhambi ikaathiri uhusiano. Lakini swali la msingi ni hili, dhambi ilikujaje basi? Alitendaje huyu mwanadamu ambaye alikuwa mkamilifu sana? Dhambi ilipitaje kwenye uumbaji wa Mungu ulio mkamilifu? Hii ni hoja iko mbele yangu na mbele yako. Vuka vizuizi vya kwenda, kwa sababu kuna vizuizi na hiki ni kizuizi kikubwa sana. Ama Biblia itatueleza nani aliyeweka kizuizi na ni kizuizi cha aina gani ambacho kila mkazi wa dunia leo atapaswa kuvuka kizuizi hicho. Fungua pamoja nami katika Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 10, kisha tutasoma katika Petro ya kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 8. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hapa, nina nukuu: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ha? Huyu ametupwa chini, mshitaki. Tena Biblia inamtaja ni mshitaki wa ndugu zetu. Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani? Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani, Audanganyaye ulimwengu. Sasa ikiwa ndiye anayetupwa, mstari wa 10 unasema mshitaki awashtakie mbele za Bwana Mungu wetu mchana na usiku. Joka, Ibilisi, Shetani ni mshitaki. Sasa anashtaki nani? Anawashitaki walioumbwa na Mungu. Hey, kwa sababu ipi basi? Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro ya kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 8, maandiko yanasema maneno haya: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kuna mshitaki anayeshtaki wanadamu na anawashtaki kwa Mungu. Sasa nikawa najiuliza, anawamezaje kwa kushitaki? Anawamezaje? Vuka kizuizi. Hapa ndipo unahitaji kujua Ibilisi, Shetani, joka anashitaki maeneo mawili. Nisikize vizuri, na Biblia itatueleza. Jambo la kwanza, anakushitaki wewe, ananishtaki mimi mbele za Mungu. Ndivyo anavyofanya hivyo. Akija kwa Bwana anatushitaki kwake. Tuna mfano katika Biblia. Soma pamoja nami katika Ayubu. Ayubu sura ya kwanza. Fungua pamoja nami katika Ayubu sura ya kwanza, uone kila ambacho huyu nyoka wa zamani Ibilisi na Shetani anavyoshitaki watu mbele za Mungu, na anafanya hivyo ili atumeze kama simba ungurumavyo. Katika kitabu kile cha Ayubu, soma pamoja nami sura ile ya kwanza. Shetani anaposhitaki watu mbele za Mungu. Ayubu sura ya kwanza, usome pamoja nami katika ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Kisha tutaenda Ayubu sura ya 2 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Hapa na nukuu Ayubu 1 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Na nukuu, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. 11, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Mstari wa 12, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Shetani akikutana na Mungu anatushitaki mbele zake. Na alifanyaje? Mungu alimwambia, unamfahamu Ayubu? Yeye ni mkamilifu, mwaminifu, uhusiano wake na mimi safi, ananifahamu tabia yangu. Shetani akasema, wala wala wala, usifikiri una mtu pale. Wewe anakuabudu kwa sababu zifuatazo. Moja, umemwekea uzio, umempa ulinzi na usalama, wewe ndiyo ngome, mkuta wake, kwa hivyo yuko salama. Anakuabudu si kwa sababu yoyote, umempa ulinzi.
Jambo la pili, umempa mali, umebariki kazi ya mikono yake, vitu vimeongezeka nchi, vimeongezeka katika nchi. Umempa uzao, umempa afya njema, umempa familia, umempa mali, umempa ulinzi. Kwa nini asikuabudu? Unadhani Ayubu anakuabudu bure? Unadhani Ayubu anahusiana na wewe bure hivi hivi? Umewekeza vitu kwake. Sasa sikiliza Mungu, viondoe, nyosha mkono wako uviondoe hivyo vyote, utaona Ayubu atakuasi mchana kweupe. Mungu akasema hapana, tazama vyote viko mikononi mwako, nenda uvishughulikie, ila usiguse uhai wake. Kwa hiyo shetani akaenda katengeneza mazingira, mara wamekuja Wakalidayo, mifugo yote ikaenda, katengeneza mazingira. Yaani wale waliokuwa wanachunga wale mifugo, wao wanaona ni moto umeshuka kutoka mbinguni. Wanamwambia Ayubu, ni mimi tu nimebaki peke yangu kuletea habari, moto wa Mungu umeshuka. Yaani unajua Ibilisi alitaka mchonganishe Ayubu na Mungu. Yaani moto ule wanaona ni moto, kumbe ni shetani mwenyewe. Na ndio maana mara nyingi leo kuna masimulizi, kuna msukule, sijui alitokea walimzika mara fulani, baada ya miaka 5 akaja, kumbe ni kweli hawajazika mtu. Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawajawahi kuchukua ushahidi wa ushirikina mahakamani. Haleluya. Hawawezi kuchukua ushirikina. Na watu wanaamini, wanaenda wanafukua kaburi, halafu wanakuta eti wamezika mgomba. Anasema kumbe ni kweli yuko hai. Hawa wachawi ni wabaya. Tutakuja kuona mikutano hii. Vuka vizuizi. Ibilisi anaweza akaja kama vile ni gari ya basi inakuja kuchukua abiria hapa Kibaya. Unaona taa zinawaka, unaona kama ina tairi, unaona kama kuna dereva, halafu unaona ina nguruma. Si basi, si chochote, ni ibilisi mwenyewe. Na watu wanapoona hivyo wamekaribisha mashetani, wanafikiri ni shangazi, wanafikiri ni mjomba, kumbe hakuna kitu. Sasa mimi nakupatia mfano tu, nenda tu angalie zamani, mtu anakuja Mazingaombwe, anachukua majani ya miti, halafu anatengeneza, anaweka kwenye kiberiti, inakuja noti ya shilingi 10, noti ya shilingi 100 wakati ule. Lakini ikawa najiuliza baadaye, kwa nini anataka tuingie na viingilio? Kama ana uwezo wa kutengeneza hela, kwa nini tusiingie bure? Vuka vizuizi. Haleluya. Ni udanganyifu wa shetani. Wale wote ni waongo. Hela halisi ni zile za viingilio vyetu, lakini zile anazotengeneza ni uongo. Hakuna cha hela, ni majani. Haleluya. Vuka vizuizi. Kwenye mikutano hii ndani ya siku hizi 8 utaona kile ambacho Mungu anajua. Tunaposema nitakwenda, uweze kufahamu ukweli. Hakuna chochote. Na Biblia inasema ni mdanganyifu. Kwa hivyo akatengeneza mazingira yaonekane Mungu anashughulika na Ayubu. Namshukuru Mungu kwamba Ayubu alimjua Mungu wake vizuri. Ndio maana hata wanadamu walipokwendea na kumbabaisha, una shida na Mungu, Ayubu alisimama. Vuka vizuizi. Na ndipo Ayubu sura ile ya pili, ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Ayubu sura ya pili mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 6. Na neno la Mungu linaeleza jioni ya leo. Hapa ninasoma mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 6, Ayubu sura ya pili. Ibilisi, tunahitaji kuvuka hivi vikwazo, vizuizi. Na nukuu mstari wa 3, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo na sababu.
Mstari wa 4, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi. Hey, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Mstari wa 5, lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Bwana niwaambie ndugu zangu wapendwa, Shetani anaomba kibali. Aligusa mali, aligusa watoto, aligusa kila kitu alichokuwa nacho. Halafu bado Ayubu alishikamana na ukamilifu wake. Kwa niwaambie ndugu zangu wapendwa, watu wengi leo wanaamini kwamba wakiwa wakamilifu wasiguswe kwenye mali, wasiguswe kwa watoto, wasiguswe kwa mifugo yao, wasiguswe katika afya zao, wasiguswe. Hapo ndipo anasema haleluya, Mungu wangu ni mwema, anashughulika na mimi. Kwa hiyo niwaambie jioni ya leo, hiyo ndiyo ibada ambayo Ibilisi anatamani watu wawe nayo, kwamba hao watu wanakuabudu si bure. Umebariki kazi ya mikono yao, umeweka uzio, umefanya kile na kile, lakini Mungu anajua uhusiano wa watu wake na yeye haujengwi kwenye mali, haujengwi juu ya uzao. Alienda akashughulika hayo, bado Ayubu alishikamana na ukamilifu wake. Ndipo Mungu akamwita tena, kamwambia, Biblia ituambie walikutania wapi, kwa sababu alipofukuzwa alifukuzwa mazima mzima mzima, rudi tena mbinguni, hakuruhusiwa. Sasa wapo alikutana na Mungu hatujui ni wapi, lakini akamwambia ehe, si umeenda umegonga gogo, ndio umesikia mlio. Ayubu ameshikamana uhusiano wake na mimi. Akasema asikiliza, ngozi kwa ngozi, maana yake ni ruhusu niguse afya yake. Kila alicho nacho mtu atakitoa badala ya uhai wake. Na niruhusu tu niguse afya yake, kama hata kukufuru mapema. Mungu akasema ruksa, usiguse tu kutoa uhai, nimeweka mpaka huo, nenda ushughulike na afya yake. Na ndipo Ayubu alipougua. Alipougua, Biblia inatueleza bado Ayubu alisimama imara. Ndio maana asubuhi tuliona umuhimu wa kumjua Mungu wako ni mwema. Ujue Mungu wako ni mwema, si mwepesi wa hasira, na Mungu ni pendo. Katika kuelewa hayo yote, waweza kuona mashtaka yote ya Ibilisi yatagonga ukuta. Ndio maana Yesu alisema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hivyo anapotushitaki kwa Mungu, anatafsiri uhusiano wetu kwake umejengwa kwenye vitu, umejengwa kwenye mali, umejengwa kwa kupata mwenzi, umejengwa kwa kuwa na afya njema, umejengwa kwa sababu ya uzao, familia. Ndivyo anavyotushitaki kama simba ungurumaye, mshitaki wa ndugu zetu mbele za Bwana mchana na usiku. Na Biblia inasema anapotushitaki ana ajenda ya kumchochea Mungu ili atuangamize. Hiyo ni sehemu ya kwanza, anatushitaki sisi mbele za Mungu. Sehemu ya pili, yeye ni mshitaki. Akija kwako, akija kwangu, anamshitaki Mungu kwetu. Huyo ndio ndumila kuwili kweli kweli. Yaani huyu akienda huku anachafua upande ule, akirudi huku anachafua upande ule. Yaani yeye anashitaki. Kikutana na Mungu, Semba hafai, Moreri hafai. Akikutana na wanadamu, Mungu wenu hafai, hana sifa yoyote. Sasa inakuwaje? Biblia inasema audanganyae ulimwengu wote. Pengine hiyo ndio lugha ambayo itakuwa rahisi sana kuielewa jioni ya leo. Anacho kizuizi kibaya sana, anadanganya.
Anadanganya, anadanganya. Kwa nini? Twende uone, akija kwa mwanadamu anakudanganya, ananidanganya. Kwa kufanya hivyo, ananidanganya kwa kumshitaki Mungu kwetu. Mwanzo sura ya 3, soma pamoja nami mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mwanzo sura ya 3, soma pamoja nami katika Mwanzo sura ya 3. Uangalie vile alivyofanya mdanganyifu huyu. Nasoma: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama nani? Mtakuwa kama nani? Mkutano kama Mungu. Mtakuwa hivyo basi, anasema mkijua mema na nini na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akafanyaje? Akala, akampa na mmewe, naye akafanyaje? Akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wangapi? Wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mitini, wakajifanyia nguo. Sasa ngoja kidogo tupitie maneno haya. Ibilisi alipokuja kwenye bustani ya Edeni, hajaja kama shetani. Haji na ajenda ya kumwambia Hawa tumwasi Mungu. Ha. Angelikuja na ajenda hiyo asingelifaulu. Shetani akija kwako anakuja kama mtu wa kidini. Umejuaje pastor? Yaani analeta hoja ya kukua, hoja ya kumfahamu Mungu, hoja ya kujua alichosema. Hasamwambii mwanamke ya kwamba mwanamke, nimekuja ujiunge nami tumkatae Mungu. Haji hivyo, anakuja na ajenda ni hivi: Mungu alisema matunda yote tusile. Ha? Ni kama anasema hivi, nisaidie kuelewa, kama nitakuwa nimekosea nisahihishe. Hivi Mungu alisemaje? Ni kama anayetaka kujua mapenzi ya Mungu. Yaani shetani akija haji na mkuki na mshale, wala haji na bastora. Anakuja anasimama, sio kwenye baa, hasimami kwenye gesti wala kwa namna yoyote. Anasimama hapa mimbarini, anasimama akaonekana kama anayetafuta kumjua Mungu. Na mwanamke akaona huyu ajui, ngoja nimpeleke shule. Unampeleka shule. Swali lake liko makini. Hili ni swali ambalo liliweka gia na yote yakaharibika, ikawa mafuriko. Ati Bwana Mungu alisema musile matunda yote ya bustani, wakati Mungu yeye alisema matunda yote ya bustani mwaweza kula. Hiyo ni Yohana, hiyo ni Mwanzo 2 mstari wa 16. Alimwagiza yule mtu matunda yote ya bustani waweza kula yote, hey. Walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile.
Siku utakapokula utakufa hakika. Angalia tofauti ya majibu ya mwanamke huyu. Mwanamke huyu anasema Mungu amesemaje? Amesema hivi, sikiza vizuri. Amesema hivi, amesema usile, ukila utakufa hakika. Hapa kuna lugha gonga na hapa. Mungu alichokuwa anasema mstari ule wa 16 Mwanzo sura ya pili, yeye alikazia uhakika wa mato wa kila kitakachofanyika, matokeo kwa upande wa kitu kinachoitwa Mungu ni mkali. Ngoja kidogo nirudie hapa. Sikiza vizuri ule mstari wa pili. Unajua Biblia inataka ituonyeshe jambo moja la pekee. Mstari wa pili unasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya kila mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiaguse, msije mkafa. Kuna mambo mawili aliyaacha mwanamke huyu. Jambo la kwanza, Mungu alisema hivi, mko huru kula matunda yote ya bustani. Kwa Kiswahili huioni vizuri, lakini neno alilotumia ambao kwa lugha ya Biblia Agano la Kale ya Kiebrania inatumia neno hivi, mko huru kabisa. Ndio maana lugha ya Kiingereza inasema freely. You may freely eat. Yani unaweza, mko huru kula. Kwenye jibu la mwanamke hakuweka hilo neno huru. Lakini pili, kauli ya Mungu kwenye sura hiyo hiyo, sura ya pili, anasema hivi, matunda ya kila mti, every tree. Mwanamke hakuweka neno every, kila, hakuweka. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, Mungu yeye alisisitiza kitu gani? Alisisitiza yeye ni mkarimu na ametoa kila mti. Mwanamke akaondoa kwenye ukarimu. Mwanamke akajiondoa huko, akabaki na msisitizo, ukila utakufa. Alichokuwa anasisitiza mwanamke hapa ni ukali wa Mungu, wepesi wa hasira ya Bwana. Asubuhi tuliona yeye si mwepesi wa hasira. Mwanamke akafungulia mlango, na kuanzia hapo Ibilisi akapiga hatua. Unajua wana alivyopiga hatua, asema wala hakuna kitu kama hicho, hakuna. Ndipo akageuza kauli ya Mungu juu chini, hautakufa hakika. Mungu alisema matokeo ya kula ni kifo cha hakika. Nyoka anasema haitatokea. Kwa lugha nyingine ni uongo. Ngoja kidogo. Mchungaji semaje hapo? Kwa nini anasema hivyo? Yaani alichokuwa nakifanya hapa shetani alikuwa anaweka mashaka na maswali kwa neno alilosema Mungu. Yaani alichokuwa nakifanya, alibomoa neno la Mungu kwenye akili za mwanamke. Alibomoa neno, ndiyo. Hakuna dhambi itakayoingia katika ulimwengu huu bila kwanza kubomoa ukweli wa neno. Kwa hivyo akaibadilisha. Alivyoibadilisha hiyo, akamwekea maswali na mashaka, eti Mungu amesema, kana kwamba itoshi, akasema mtakufa hakika. Kitu cha kwanza alichoshambulia, Mungu ni mwongo, Mungu si mkweli. Alichowaambia ni uongo, si kweli, si kweli. Kaweka mashaka kwenye neno. Jambo la pili alilompeleka, angalia kile ambacho Ibilisi alifanya. Yule mwanamke akaona yale matunda ya bustani. Hebu tusome tena hapo. Leo tena Mwanzo hiyo sura ya uone kile ambacho Mungu anasema nami na wewe. Vuka vizuizi. Angalia ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti, hebu komea kidogo hapo one jambo hili. Yaani alichokifanya hatua ya pili, akaeleza hivi, Mungu wako si mwema. Yaani Mungu amekuzuia mambo mazuri.
Mungu anajua ukila matunda hayo utaongezeka kiwango, utapanda daraja, utafanana na yeye ukijua mema na mabaya. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu huyu ana wivu na ninyi, hawatakii mema, ndio maana amewazuia. Kumbe amewazuia mambo mazuri. Kataa neno lake, tabia yake ni mbaya, Mungu siye mwema, vitu vyote vizuri amewazuia. Na mpaka leo mara nyingi tutakuja kuangalia ndani ya mikutano hii, mara nyingi ukizungumza makatazo ya Mungu, Mungu anayetu usifanye moja mbili tatu, fanya hiki na kile, unasikia mawazo ya wanadamu, Mungu sio mwema, kwa nini ametuzuia? Mbona ndio mazuri? Ukija kwenye kuvaa, ukija kwenye chakula, ukija kwenye vinywaji, ukija namna ya kuoa na kuolewa, ukija namna ya kufanya, yani yale ambayo Mungu amezuia, shetani anakuja anasema Mungu sio mwema, amekuzuia mambo mazuri, tabia yake ni mbaya. Hatua ya pili ambayo shetani alifanya, alimuingizia wazo la kwamba tabia ya Mungu ni mbaya, hana lolote jema kwa ajili yenu. Yaani ni wivu tu, amewazuia mambo mazuri, maana anajua mkila mtafanana naye, mtaongezeka kiwango, mtajua mema na mabaya. Kwa kuwa Mungu hataki mfike hapo, amewazuia. Sasa yule mwanamke akachangamka, akaona kama anaanza kufanana na Mungu. Ngoja uone jambo hili la pekee. Mstari ule wa 6, sura ya 3 na mstari wa 6, na Biblia inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatwaa matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Sasa ngoja uone kitu cha pekee hapa. Ngoja uone kitu cha pekee. Biblia inasema eti yale maneno ya Ibilisi yaliingia kwenye akili ya yule mwanadamu, hata akaona kumbe kweli Mungu ni mwovu. Kumbe amenizuia mazuri. Hey. Sasa ndipo unaona yale matunda yakafaa kwa chakula, yale matunda yakatamanika kwa macho. Tena Biblia inaeleza mambo makubwa matatu. Naomba usikilize sana kuhusiana na ule mti alivyoona huyu mwanamke. Jambo la kwanza, ya ule mti wafaa kwa chakula. Jambo la pili, wapendeza macho. Jambo la tatu, na unatamanika. Kwa nini? Kwa maarifa. Ngoja uone ni uongo wote huu, ni uongo. Sasa unasemaje Pastor Semba kwamba ni uongo? Rudi sura ya 2 ya Mwanzo, halafu usome mstari wa 9. Nenda hapo. Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 9. Ngoja usikilize. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti moja uliofanyaje? Unaotamanika kwa macho. 2, unafaa kwa kuliwa. Na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Sasa hebu tafakari uone, yaani uone uongo wa shetani. Biblia inasema wakati Mungu anaumba dunia hii, bustani ya Eden, yaani hakuna mti wowote uliokuwa na sumu kwenye bustani ya Eden. Kila mti alioumba ulifaa kwa chakula. Haleluya. 1, 2, ulitamanika kwa macho. Haleluya. Sasa ona ujanja wa shetani, akauzoom out. Kuzoom out Kiswahili chake na kitafuta hapa, akaukuza. Yaani unajua Ibilisi ni ajabu sana, anakuhamisha kwenye ukweli, analeta hata kama ni hii nguzo hii, kuna nguzo 1, 2, 3, 4. Sasa akiwa akitaka ajenda ya nguzo hii, anaizoom out, anaikuza, anaifanya ionekane inang'aa.
ionekane inapendeza kwa macho, inaonekana inafaa. Ndivyo alivyofanya katika ile bustani ile yote. Mungu aliweka matunda yaliyofaa kuliwa, tena inatamanika kwa macho, lakini shetani akahamisha akili ya mwanamke ikaenda kwa mjuzi wa mema na mabaya, ndio pekee ukaonekana una kwa macho, pekee unaonekana unafaa kwa chakula, pekee unafaa kwa maarifa. Ndivyo hata leo anavyofanya. Jambo la kwanza, alijenga mashaka kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Tutakuja kuona mambo haya jinsi yalivyo. Wote mashoga, wote ndoa ya jinsia moja imeanza na kutilia mashaka neno la Mungu. Habari ya na dini mbalimbali za Kihindi, dini za Kibudha, dini za Islamu, dini za Kikristo, yani ubabaishaji wote tunaoweza kusema jioni ya leo ni matokeo ya kutilia mashaka neno. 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 Eti Mungu alisema neno. Katika ubabaishaji wa vyakula ni matokeo ya kutilia shaka neno. Neno. Katika masuala ya ndoa, neno. Katika siku ya ibada, neno. Katika masuala ya vyakula, neno. Katika mahusiano, neno. Jambo la pili ambalo Ibilisi siku zote atafanya, anatuongoza katika kuona Mungu si mwema. Anatuzuia mambo mazuri, ametukataza mambo mazuri, na kwa sababu hiyo achana naye. Amezuia hiki kwa sababu ana wivu, hakutakii mema, na kwa sababu hiyo achana naye. Na anaposema hayo anapiga rangi yale yaliyokatazwa, anakufanya utulie hapo, utafakari makatazo, uyajadili makatazo. Maana yake ni nini? Jiepushe kutega sikio katika kusikiliza alichokataza Mungu. Utakuwa umesikiliza chaneli fake. Usimpe masikio, kwa sababu ni hatari kumsikiliza shetani na kutafakari makatazo. Kwa nini alifanikiwa? Watu wengi wanajiuliza leo, ilikuwaje Adamu akafanya dhambi? Jamani, haya aliyotuletea ni kwa sababu ipi? Mbona hiki kimekuwa vile? Alitumia kiki mbili. Na injini ikawaka. Moja, alimuongoza kutilia mashaka neno. Ati Mungu alisema hamtakufa hakika. Kiki ya pili aliyowasha, Mungu si mwema. Aliharibu tabia ya Mungu mbele za mwanadamu. Ni mshitaki. Alipokuja kwa mwanamke akamshitaki Mungu. Mungu akaonekana ni mbaya asiyewatakia wanadamu mema. Na kwa sababu hiyo mama akaona ule mti wafaa, wapendeza macho, nao watamanika, akatwaa akala. Oh, mstari wa 13 sura ya 3 inasema, wakati Mungu anamuuliza mwanamke, umefanya nini mwanamke? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Ibilisi hawezi akaja kwako akwambia nataka nikudanganye. Haa, mbona mapema utamuruka? Haa, anachokuja anaondoa imani kwa neno la Mungu. Kishaondolewa neno, hatuna mwongozo, hatuna barabara, hatuna njia, hatuna rejea, hatuna ukweli. Hiki ni kizuizi kikubwa. Usisikilize madanganyifu ya mwana shetani, kwa kuwa ukiacha kweli Hatua ya pili, utakanyaga wema wa Mungu. Utaona alichokataza amekuwa hivyo kwa sababu anitakii mema. Vuka kizuizi, kizuizi cha udanganyifu, kwamba neno la Mungu halifai. Vuka kizuizi hicho. Biblia ni taa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Katika Zaburi 119 ni kwa kutii akilifuata neno lake. Neno pekee kwa mujibu wa Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lake ndiyo kweli. Wa Injili ya Yohana sura ya 8 31 32, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Neno linatuzaa mara ya pili, Petro anaeleza neno linatutakasa, neno linaturudisha kwenye ukweli. Baki na neno, shikilia neno, litii neno, lipe usikivu neno, usiliache neno, utakuwa salama unapokwenda. Jambo la pili, anachafua tabia ya Mungu kwangu, kama alivyofanya siku zote kwa Hawa, ndivyo anavyofanya leo. Anatumia ugonjwa kuchafua tabia ya Bwana, anatumia biashara inapoharibika achafue jina lake, anatumia juu ya uzao katika magumu ya maisha, na anakuja kwenye kitanda, anakuja kwenye biashara yako, anakuja katika hali zote, anasema Mungu si mwema. Usisahau tuliposoma Zaburi 145 na mstari wa 9, Bwana ni mwema kwa watu wote. Vuka kizuizi cha kuchafuliwa na tabia ya Mungu. Na ndio maana Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44 ya kwamba Ibilisi ni mwongo na baba wa uongo. Yeye alikuwa muuaji tangia mwanzo, hajawahi simama kwenye ukweli, maana ndani yake hakuna kweli. Amechafua, amebadilisha. Na watu wengi leo wanapoona yale ambayo ni kazi zake, wanaona ni kazi za Bwana. Watu wakifa leo kwa ajali ya magari, unasikia watu wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo Mungu kazi yake ni kuua. Ajali ya basi ni kazi ya Mungu. Kwa aibu kubwa unaweza ukamwona kiongozi wa dini eti anaita hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kana kwamba haitoshi, wakati mtu anafanya mazishi ya mpendwa aliyelala usingizi wa mauti, halafu anawaambia wanafamilia, sisi tulimpenda na Mungu alimpenda zaidi. Tafsiri yake ni nini? Mungu akipenda watu sana anawaua. Yaani unashangaa hizo unazoona, hiyo yote ni kuonyesha Mungu ana tabia mbaya, maana akikupenda anakuua. Danganyifu. Jioni hii ya leo, vuka kizuizi, iamini kweli, baki na tabia ya Mungu popote uliko, pale nyumbani, kwenye kituo, popote pale ulipo, kanisani, katika kituo kile, ndani ya chombo cha usafiri, ukitupata kwa Hope Channel na Morning Radio Star, Radio Morning na Morning Star Radio na katika mitandao yote ya kijamii. Jioni hii ya leo, vuka kizuizi. Neno na neno pekee ndiyo pekee ukilishikilia umevuka udanganyifu. Baki na tabia ya Mungu. Ni mwema. Anaponiambia acha hiki, ni kwa jambo jema kabisa, maana ni mwema, maana ni pendo. Nawe utakwenda. Katika makutano hii tunayoendelea nayo KITETO 2021, nitakwenda vuka kizuizi cha udanganyifu wa shetani, ikiwa ni mapenzi ya Mungu jioni ya leo. Yesu nisaidie kuvuka vizuizi hivyo, niamini kweli, niitunze kweli, niishike kweli, niishi kweli na tabia yako. Simama jioni hii popote uliko, ikiwa uko sehemu kuna natazama na kusikiliza na ungependa kuungana nasi katika sala ya jioni hii ya leo kwa Mungu wetu, fumba macho yako tuweze kuomba jioni ya leo. Baba yetu wa mbinguni, asante sana. Asante kwa sababu wewe umetupatia neno.
Wewe umeweka tabia yako bayana katika neno lako ili kushinda kizuizi cha yule mdanganyifu, nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani. Tutendee hivyo sisi na wale wanaotusikiliza na kututazama kwa mbali. Baraka zako ziwe pamoja nasi. Tusamehe Mungu wetu, maana wewe si mwepesi wa hasira. Ikiwa kuna mahara fulani tuliona wewe unatutakia mabaya, ndio maana ulituzuia. Kumbe wewe ni mwema, tuhurumie. Kama kuna mahara tulidharau neno na Ibilisi akafanikiwa, tunakuja jioni ya leo, tusaidie kuvuka vizuizi. Bariki kila mmoja wetu na amani ya Bwana iwe pamoja nasi hata kesho wakati mwingine tena, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awe nawe.